Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Exclusive kupitia SamMisago, niko na mama wa mapopo Diva.
Poa poa.
Shwari, pendeza kinoma.
Shwari. Asante sana.
Kwa hiyo leo tunaiwakilisha ile kauli yetu ya mapopo leo, tunakesha
The Nighters, yes, the Nighters 300 experience. Namaanisha dakika 300 za maangamizi. Yes.
kubwa sana hii hapo. Ni mara
Piga mahesabu dakika 300 ni sawasawa na masaa 5 na dakika kama 15 hivi. Yes.
ikiwa ni mara yako ya kwanza kuandaa shows kubwa kama hii hapo, so tutegemee nini ambacho tunakwenda kukiona leo?
Mtegemee show kali, mtegemee surprise, lakini pia mtegemee utofauti na the way ambavyo mmezoea katika show zingine. Kwa hiyo ninachohitaji kuwashauri watu ni kwamba, au sio kuwashauri, kuwaambia kwamba bwana, the only place ambao unaweza ukaenjoy na kuhave fun siku ya leo is only Maisha Club. Usiende sehemu zingine utaibiwa pesa yako. Njoo Maisha Club. Kuna watu kibao, vitu kibao, watoto wa mjini, wanamuziki, sijui mamisi, watu, yani wasemaji wa Simba, sijui kina, watu wote. Simaanishi wasemaji wa Simba tu kwamba Yanga hawaruhusiwi, hata ndugu zangu Yanga tuko pamoja. Hii.
The Nighters hapo kubwa leo tunakwenda kukiwasha hapo Life Club. By the way, sasa hivi kuna hii utoaji wa EP. Vanessa Mdee ametoa album ya Money Mondays imefanya vizuri, jana ametoa EP yake ya nyimbo 6. Unafikiri uuzaji wa album unakuwa na faida sana?
Nadhani kila kitu kinaenda kutokana na wewe mwenyewe unavyokipanga, unakipanga vipi. Uuzaji wa album nadhani kwa sasa hivi mziki wetu umesogea na watu wameweza kuelewa kidogo, na pia online hizi zinatusaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nadhani pia inamfanya mwanamuziki kumbrand na kumkuza zaidi, ila inategemea wewe unauza vipi mziki wako na unautengenezea mazingira gani. Kila unachokifanya ukikitengeneza katika hali ya ukubwa, basi utapata kile ambacho unakifanya. Ukikitengeneza katika hali ya kawaida huwezi kuona faida ya.
Mapopo hii hapo tutegemee pengine kuja kuona EP na wewe ya nyimbo hata 7
Sio EP, natoa albamu yangu the end of this year, lakini nikichelewa nadhani mwakani early nitatoa albamu yangu, yeah.
kubwa sana. Umeanza Dar es Salaam sasa hivi, tutegemee pia mikoani unaweza ukaja ukafanya pia.
Yes, kwa sababu mwaka jana nilikuwa na show zangu za mikoani, Dar es Salaam sikufanya. Nilikuwa na the introduction tour ambayo nilifanya mikoa kama 6-8 ya Tanzania. Lakini mwaka huu watu wakawa wanauliza na kuhoji sana, Lulu vipi, mbona umetulia, mbona kimya, tuone show yoyote, tuone haujaandaa show yoyote. Lakini everything inahitaji upate muda na time ya kuweza kuvipangilia na kuviweka katika misingi, kwa sababu leo hii nikifanya show chini ya kiwango ambacho nilikifanya mwaka jana haiwezi kuleta maana, au sawa na mwaka jana itakuwa hamna ukuaji wowote. Ndio maana nilihitaji muda mwingi na nilihitaji nafasi, nipate nafasi kubwa ya kuweza kufikiria nini nifanye na utofauti gani naweza nikaufanya ili kuleta thamani ya show ambayo naenda kuifanya. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru serikali yangu, nashukuru Watanzania, nashukuru na waandishi wote kwa kunipa support. Yeah.
Mama unakosa na bima mara Dubai. Diva, hebu hizi safari mtupe siri hizi safari.
Siri za safari bwana ni mipango tu na mihangaiko. Kama Nairobi nilienda kwa ajili ya media tour, Dubai nilienda kupumzika. Yeah.
By the way, ulipozungumzia Nairobi bwana, kuna picha bwana zilisambaa zikaonyesha huko na mbunge wa jimbo la Starehe kule bwana Jagwa, kulikoni, kuna nini hapa?
Mimi na Bwana Jagwa bwana ni marafiki na ni washikaji wa karibu sana. Yeah, lakini pia nilisema kwamba he's my crush. Hapo jamani Watanzania mtanisamee. Yaani he's my crush, namkubali sana, nampenda sana, nampenda the way ambavyo alivyo, napenda the way ambavyo anajitahidi, na ni pia nimpenda watu sana. Sitaki kumjaji na chochote kile ambacho watu wanakizungumzia, lakini mimi ninachojua ni kwamba hivi ni mtu ambaye ana upendo na ana roho ya kutoa. Hata ukiangalia kule Kenya, anasupport sana, anasupport kuanzia vijana, wanamuziki wenzake, vitu kama hivyo. Yeah.
Kwa hiyo ile ilikuwa ikisemekana kwamba Dubai mlikwenda wote ni uongo.
Tulikutana tu, alienda kwenye shughuli zake na mimi nikaa na shughuli zangu.
Hey, lakini ni crush wako, kwa hiyo hakuna chochote ambacho kimetokea.
Hakuna.
Diva wewe kweli.
Hakuna kitu kimetokea, yes.
Diva, na ile pete, mbona Diva una pete nyingi sana hizi, ni urembo tu. Oh, msichukue hizi pete tena. 1 2 3. 1 2 3. Kwa hiyo ile pete ilikuwa ni urembo.
Hapana, pete si nimepewa zawadi ya pete.
Na nani? Sisi hatumjui, unajua Diva. Nani? Diva nani? Au ndo nani hiyo? Mbunge wetu, mbunge Diva wewe.
Okay. Basi. Okay, sawa. Next is question.
Bana, thank you for your time. By the way, tukutane the night.
So much. Tukutane baadaye live club pale Maisha Club ya.